Je, ukifa wewe ndio shughuli yako itakuwa imeishia hapo? Daudi wakati anamaliza, yuko kwenye hatua za mwishoni mwishoni, yote aliyokuwa anayafanya ni maandalizi ya kurithisha kizazi kingine. Watu wengi ambao wamefanikiwa katika eneo hili hasa wanatoka nchi hizi za Mashariki ya Kati, wa Asia na Waarabu ni watu ambao wamefanikiwa sana kwenye eneo hili. Utakuta biashara ya baba ilianzishwa miaka ile ya 60, lakini mpaka leo biashara hiyo inaendelea. Ni kwa sababu walikuwa na utamaduni wa kurithisha kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini bahati mbaya kwetu sisi wa Afrika, mzazi kama ni mfanyabiashara mkubwa anapokufa na biashara yake inaishia hapo. Daudi alimrithisha Suleiman. Alitengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba Suleimani anatawala vizuri katika ufalme ule wa Israeli. Hii ni lesson kubwa ambayo tunaipata katika maisha ya Suleiman kwamba alichukua vitu vile alivyorithishwa na baba yake. Je, sisi tuna uwezo wa kukirithisha kizazi kingine? Je, biashara hiyo unayoifanya ukifa leo itaendelea kuwepo? Tumeshuhudia makampuni mengi, mathalan makampuni ya mabasi yanakufa kwa sababu yule muasisi wake alifariki na watoto wakaamua tu kupiga mnada yale mabasi na wakutaka kuendelea na hiyo biashara. Au biashara yoyote ile ambayo inafanyika kama inakufa kwa sababu na wewe umekufa, ni kwamba umeshindwa kurithisha. Kama watoto wako hawezi kufanya vile ambavyo wewe ulikuwa unafanya, manake umefeli kama kiongozi, umefeli kama baba. Lazima uwe na uwezo wa kurithisha. Suleimani alirithishwa na yeye vile vile akamrithisha mtoto wake. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kurithisha kile ulicho nacho. Hii ni lesson kubwa ambayo tunajifunza katika maisha ya Suleiman.